I believe in God, Almighty God. Nafanya Afrika, Europa na hapa niko Amerika, na ni kama Mungu wetu. Ameona, ameona niliyopitia Yesu, amesikia sikia kilio changu Yesu, ameifanya aibu ya jana kuwa heshima na sifa zirudi kwake. Amenijengea mazingira ya amani Yesu, amenijengea mazingira ya furaha. Amekuwa nuru yangu na wokovu wangu, mlinzi wa kweli, ee Yesu. Hakika Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu huniongoza. Huisha nafsi yangu na kuiongoza kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, machoni mwao. Amenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wapendwa, acha niseme Mungu ni mwema na Mungu ni mkuu, na nimshuhudie, amenitendea makuu. Nimepita vitisho, vikwazo kama mlivyoona. Nimekimbia, nimeenda huku na huku, nimeingia ndani ya kambi. Haikukuwa rahisi, nimepata madhaifu ya mwili. Watu wamesema, wamecheka, wala mambo mengi, lakini nasema asante kwa Kristo kwa kunilinda, kwa kunipigania na kwa kunishindia. Najua safari ni ndefu, lakini pamoja na Yesu tunayaweza yote. Bwana asifiwe sana.